Mdogo wangu unayepambana na maisha na hustles tofauti tofauti, sikiza ujumbe kidogo, labda unaweza kukusaidia. Siku za hivi karibuni, wazazi wa rafiki yangu mmoja, nitamuita Jay, walinipigia simu wakaniambia kwamba rafiki yako hali yake ni mbaya sana, ni mbaya sana, ana matatizo ya kupumua na magonjwa yanayokuja kila siku, sijui ini limefanya nini, anateseka kweli. Wakaamua kumpeleka hospitali, wakampeleka pale hospitali ya KCMC ili kumfanyia vipimo. Baada ya kufanyiwa vipimo, ikagundulika kwamba Jay ana kansa au saratani ya mapafu. Wazazi wamechanganyikiwa, Jay amechanganyikiwa kabisa, anahisi kwamba maisha yake yamefikia mwisho. Wakati nafikiria taarifa nzito hii iliyomkumba rafiki yangu, nikakumbuka miaka 20 na iliyopita. Siku moja wakati tumewasha moto nje kijijini kwetu, tuna tabia kuwasha moto nje usiku, tumebandika maji yetu ya kuoga, tunasubiri apate moto. Tulikuwa tumezunguka moto tunaota huku tunasubiri maji yapate moto. Akaja rafiki yetu mmoja hivi, alikuwa mkubwa wetu kidogo, anaitwa Albe. Albe akaja na sigara mbili, sigara ya Sport na ACM. Akawasha Sport akampa J, ACM akanipa mimi, akasema tuvute. Nikavuta mimi ile ACM yangu, ile hali ya ubaridi ile, nikajisikia raha sana. Nikavuta tena ya pili, nikavuta tena kidogo ya tatu. Nilipovuta ule moshi bahati mbaya ukaingia ndani huko. Sababu mwanzo nilikuwa nikivuta natoa tu. Ulivyoingia ndani nikajisikia vibaya sana, kichwa kikaanza kuniuma. Yaani nikajisikia hali fulani ambayo siwezi kuielezea ya hovyo sana. Nikaona rafiki yangu Jay na yeye akawa vile ana feeling ile ile. Kwa hiyo tukamrudishia Albe sigara zake. Hapana, hii sio hali. Albe alikuwa tayari ni mvuta sigara wa muda mrefu, alikuwa mkubwa zaidi kwetu. Basi ile tukio likaishia pale. Siku iliyofuata Albe akaja tena na sigara mbili vile vile. Akawasha ACM akanipa mimi, Sport akampa Jay. Lakini kwa ile hali ambayo mimi nilijisikia siku iliyopita, sikuwa tayari kuvuta tena ile sigara. Nikaambia Albe hapana. Ile hali hapana, disgusting. Hapana, siwezi kuvuta tena. Nilisikia vibaya sana. Yaani kuna hali fulani nilisikia ya hovyo sana. Sikuwa tayari kuifeel ile hali tena. Jay akachukua ile sigara, akaivuta tena. Kidogo tu akavuta sigara kidogo, akamrudishia Albe. Siku iliyofuata tena Albe akazileta zile sigara tena. This time nikakataa tena. Jay akachukua tena akavuta kidogo. This time akavuta mpaka karibia afike katikati. Basi ikaendelea vile vile, kila mara Albe akituletea sigara, Jay anachukua anavuta. Mimi ili kukeep company nikawa nachukua makaratasi yale na yasokota, wakati mwingine naweka majani ya sonyo, navuta na washikaji pale. Mambo yanaenda vizuri kabisa. Siku zilivyoenda zikaenda zikaenda, ikafikia mahali Jay akawa addict wa sigara kabisa. Akawa sasa miaka imeenda, hawezi hata kuacha tena. Wakati tunalala ndani, tulikuwa tunalala pamoja saa 10, wakati mwingine 11 anaamka kwenda kuvuta sigara. Wakati mwingine anapiga nyundo kile kishungi kidogo kabisa, kibaki kipande kidogo, anakificha ili apate kitu cha kuamka nacho asubuhi. Muda ukaenda ukaenda ukaenda, ikafikia mahali mpaka Jay akaanza hata kuvuta bangi. Akawa anachanganya bangi na kuberi ili angalau afili. Kafikia mahali anachanganya bangi, sigara na nini ile na ugoro, ili pawe na feeling fulani. Amekuwa addict, afu amekuwa chronic kabisa. Hana uwezo wa kucontrol vile vitu tena, vimemwendesha kabisa. Juzi nilipopigiwa simu na mama yake na ndugu zake, wakaniambia kwamba amepata tatizo, akili yangu ikarudi pale nyuma kabisa. Nikasema kama nisinge kataa kuvuta ile sigara siku ya pili, pengine na mimi ningekuwa nimelazwa hospitali leo kwa tatizo lile lile alilonalo rafiki yangu Jay. Simaanishi kwamba mimi nilikuwa smart kuliko Jay, au simaanishi kwamba eti niliongozwa na busara nikafanya maamuzi sahihi kuliko Jay. Hapana, nilijisikia tu kuumwa ile hali nikaichukia, nikasema sivuti. Lakini ninachotaka kusema hapa nini, ndugu yangu? Maisha tunayoishi leo na hali zilizotuzunguka Ni matokeo ya maamuzi tuliyofanya jana. Kila uamuzi unaochukua kwenye maisha yako una consequences. Kila uamuzi unaoamua kuufanya kwenye maisha yako una consequences. Sio shetani wala sio Mungu, ni consequences za yale maamuzi uliyoyafanya. Wakati unasoma kwenye physics, Isaac Newton alituambia kwamba in every action, there is an equal and opposite reaction. Kwa lugha nyepesi, kila tendo unalolifanya lina reaction yake. Kila uamuzi unaochukua kwenye maisha yako una reaction yake. Ni muhimu sana tukakaa mara kwa mara tukajiuliza ni maamuzi gani ambayo tunayafanya kwenye maisha yetu. Maamuzi tunayoyafanya kwenye maisha yetu ni matokeo ya exposure, ni matokeo ya watu na hali tunazo associate nazo. Kama siku ile pale kijijini Albe, tusingekuwa tuna urafiki na Albe, Albe akaleta sigara kisha akatupa sisi, sisi tukaamua kuvuta, pengine Jay asingekuwa mvuta sigara. Lakini ile association yetu na Albe ilimfanya Jay akaamua kujaribu kuvuta sigara, akavuta sigara, akawa addict wa sigara. Addiction ya sigara ikamfanya Jay akawa mtumwa wa sigara for the past 20 years. Leo rafiki yangu Jay amelazwa hospitali pale KCMC, hajui hatma ya maisha yake kwa uamuzi aliyoufanya in the blink of an eye. Faster, right away, chukua sigara, boom, ikamaliza kila kitu. Ujumbe nataka kukupa leo, mdogo wangu, kakaangu, au yoyote yule ambao kwenye hustle, jaribu kujiuliza, kwenye maisha yangu nina associate na watu wa aina gani? Nimezungukwa na watu wa aina gani? Nimezungukwa na mazingira ya aina gani? Nimezungukwa na content ya aina gani? Hivi vitu vina implication gani katika maisha yangu? Binafsi nimejifunza kitu kimoja kwenye haya maisha, na nilijifunza kutoka kwenye hiki kitabu hapa kinaitwa Pedagogy of the Oppressed. Amekiandika mwalimu Paulo Freire, Mbrazili huyu, miaka mingi sana, nadhani mwaka 1975 kama sikosei. Ndani ya hichi kitabu Paulo Freire amezungumzia kitu fulani kinaitwa praxis. Praxis ni reflection and action, tabia ya kuengage kwenye metacognition, kukaa chini na kureflect, yaani kukaa chini na kuchambua matendo ya maisha yetu na kujiuliza haya matendo yana implication gani kwenye maisha yetu. Ni nini ambacho huwa nakifanya kila siku? Ni nani ambao wanaongea naye kila siku? Ni vitabu gani huwa nasoma kila siku? Ni movie gani huwa naziangalia kila siku? Ni watu gani huwa nawasikiliza kila siku? Nipo exposed katika mazingira ya aina gani? Kwa sababu exposure unaoipata kwenye mazingira ndio inaodetermine aina fulani ya tabia unaoitengeneza. Human beings are beings of habit. We are creatures of habit. Ni binadamu, ni viumbe ambao tunaishi kwa tabia na mazoea. Tabia na mazoea tunavitengeneza kutokana na exposure tulionao, kutokana na aina ya watu tunaohusiana nao, kutokana na aina ya vitabu tunaovisoma, Kutokana na aina ya movie tunazoziangalia, kutokana na aina ya akaunti za social media tunazozifuatilia. Vile vitu vina feed akili zetu, vina feed subconscious minds zetu. Vikisha feed, vinatulazimisha kuwa na fikra za aina fulani. Zile fikra za aina fulani zina dictate ni namna gani tufikiri kuhusiana na situation tofauti tofauti. Hizi fikra hatimaye zina dictate matendo yetu, zinaamua tufanye nini. Matendo yetu ndio yanaamua tukutane na consequences za aina gani. Remember, in every action there is an equal and opposite reaction. Ukiwa na exposure katika mazingira fulani, ile exposure inakulazimisha kuchukua hatua fulani. Zile hatua unazozichukua zinakulazimisha kukutana na effect au consequences za aina fulani. Zile consequences unazokutana nazo au zile consequences zinazotokea baada ya matendo unayoyafanya, baada ya action unazochukua, ndio zina determine uwe na maisha ya aina gani. Ujumbe wangu kwako leo, mdogo wangu, ni kuhakikisha una utaratibu wa kukaa chini na kufanya reflection, kujiuliza ni aina gani ya mazingira ambayo nipo exposed, ni watu wa aina gani nipo exposed kwao, wananifeed nini hawa watu, wanaipa akili yangu content ya aina gani, hii content inaamua nifikiri vipi, hizi fikra zinanipa matendo gani, haya matendo yanaleta consequences zipi katika maisha yangu. Ni process ya metacognition ambayo sisi sote tunashauriwa kuifanya mara kwa mara, kila mara. Kaa chini, jiulize, what kind of people am I exposed to? What kind of environment am I exposed to? What kind of content am I feeding my mind? Ni narratives zipi ninazolisha ubongo wangu? Binafsi, nina utaratibu fulani ambao nilijifunza, utaratibu wa kukaa na mimi. Nisikilize vizuri, utaratibu wa kukaa na mimi chini kila Jumapili kufanya kikao angalau kwa nusu saa tu, kujiuliza, one, for the past 7 days umekuwa exposed katika nini? Umelisha nini kichwa chako? Unasoma vitabu gani? Unawasikiliza watu wa aina gani? Wanakulisha nini? Wanakufanya kuwa mtu wa aina gani? So jaribu, jaribu, jaribu. It's very important katika maisha yako. Jaribu. Kaa chini Jumapili au Ijumaa au Jumamosi, ule muda ambao ni wa utulivu kabisa, ambao unaweza kufanya meditation. Kaa chini, jaribu kupitia katika historia yako ya YouTube. Angalia video unazoziangalia ni za kina nani, ni za watu wa aina gani, zina content ya aina gani, zinakulisha nini. Nenda kwenye Twitter, angalia unawafuatilia watu wa aina gani, wanaposti content ya aina gani, hii content ina implication gani katika maisha yako. Nenda kwenye Facebook, angalia una urafiki na watu wa aina gani, hao watu wanaposti vitu vya aina gani, ile content wanaoiposti ina implication gani katika maisha yako. Unaweza kuona kama mambo ni madogo sana. Let me tell you something. Muda ambao tunajiexpose sisi katika mitandao ya kijamii ni mwingi kuliko unavyofikiri. Hizo dakika tano tano tu kila saa, dakika tano tano kila saa ni mwingi kuliko unavyofikiri. Hii content tunayo feed kutoka katika mitandao ya kijamii, kutoka katika YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok. Oh my God, TikTok. Hizi content tunazo feed vichwa vyetu kutoka katika hizi social medias zina implication kubwa katika aina fulani ya habit tunayoitengeneza, habit ambayo kesho ina determine fikra zetu.
Fikra ambazo zina determine action zetu, action ambazo zina determine consequences tunazokutana nazo, consequences ambazo zinaamua tuwe wakina nani, tuishi maisha ya aina gani. Rene Descartes, mwanafalsafa huyu, nadhani ni Mfaransa au Mgiriki kama sikosei, sina kumbukumbu nzuri. Ana msemo wake fulani anapenda kusema kwamba I think therefore I am. Kwa lugha nyingine, binadamu ni matokeo ya fikra zake, lakini fikra zetu ni matokeo ya exposure. Exposure tulionayo ndio inadetermine tufikiri vipi. Fikra tulizonazo ndio zina determine matendo yetu. Matendo tulionayo ndio yana determine consequences zipi tukutane nazo. Consequences tunazokutana nazo ndio zina determine hali ya maisha yetu leo. So I just wanted to give you this tip a little bit. I think it's just food for thought. Kaa chini, jiulize, nipo exposed katika mazingira ya aina gani? Watu wa aina gani? Nasoma vitabu vya aina gani? Vina content ya aina gani? Hivi vitu vina implication gani katika maisha yangu? Ukiwa na utamaduni wa kukaa chini na kuengage kwenye hii metacognition mara kwa mara, kuna mambo fulani utakuwa unayaona and then utakuwa conscious katika maamuzi unayoyachukua, kwa sababu hakuna yoyote yule ambayo yuko tayari kufanya maamuzi yatakayoumiza maisha yake. So take your time and try to do that. Na mimi nimejifunza kitu fulani. God bless you. Bye.